Habari kipenzi, karibu tena katika chaneli ya Maya. Na kama mgeni katika chaneli hii, hakikisha una subscribe kwa sababu unapitwa na mambo mengi mazuri. Na hasa leo nitakuwa na somo zuri sana kwa sababu pia masomo yangu naofundisha nafundisha kutokana na comment. Kwa hiyo kama wewe una swali ama una ushauri ama una jambo ambalo unataka kujifunza, hakikisha unaandika hapo. Utakapoliandika nitafundisha katika video yangu ijayo. Na leo ninafundisha kwa yule ambaye amesema kwamba yeye anaota lakini hakumbuki. Kwa hiyo atafanya nini ili kuweza kukumbuka ndoto ambayo ameiota? Kwa hivyo kuwa na mimi ili kuweza kujua kwamba endapo una tabia ya kuota ndoto lakini ndoto hizo hauzikumbuki pale unapoamka. Kwa hivyo unatakiwa kufanya nini ili kuweza kukumbuka ndoto ambazo unaziota. Lakini pia na wewe mwenyewe binafsi kama una swali lako ambalo unahitaji kujifunza kupitia mimi, hakikisha unaliandika katika comment katika video yangu ili na wewe niweze kukufundisha katika video ijayo. Na video hii imeombwa na Neema Gulaya kwamba anataka kujifunza kuhusiana na hili jambo kwamba yeye anaota lakini mara nyingi hakumbuki. Unapoota alafu haukumbuki, ni ishara ya kwamba unafungwa ili kuweza kutokuweza kuelewa maana ya ndoto. Na nikukumbushe tu, ndoto tunazoota ni ishara ya kutupa jambo fulani ambalo linakaribia kutokea ama litatokea. Kwa hivyo kunakuwa na ndoto za heri na ndoto za shari. Na mara nyingi mtu anapoota ndoto nzuri anakuwa anafungwa, ama anapoota ndoto mbaya anakuwa anafungwa. Kwa hiyo ili kuweza kutambua kwamba ndoto yako ina maana gani, ni lazima uwe umeikumbuka. Kwa hiyo utakapokumbuka ndoto yako, unaweza moja kwa moja ukaenda kwa mtafsiri ndoto akakusaidia kutafsiri ndoto yako. Lakini utakapokuwa haukumbuki ndoto, ni dhahiri kwamba huwezi kujua matukio ambayo yako mbele yako, kwa sababu sisi binadamu tunapitia ndoto ili kuweza kujua mambo yajayo ama mambo yanayokusumbua. Kwa sababu mtu anapoota ndoto ya kujamiana mara kwa mara, ni dhahiri kwamba anasumbuliwa na jini mahaba. Sasa endapo unaota ndoto hiyo alafu haukumbuki, ni dalili ya kwamba utaendelea kuteseka na jambo ambalo linakusumbua. Sasa Neema ndoto yake anaosema kwamba akiota hakumbuki, unatakiwa kufanya mambo yafuatayo ili kuweza kukumbuka ndoto yako. Unaweza ukatumia nguo chafu kama hivi, nguo yako ya juu ambayo ni chafu kama hii ya kwangu, ukaiweka chini ya mto pale unapokuwa umelala. Kama unatumia mto utaweka vizuri hivi, lakini kwa wewe ambaye hautumii mto utalalia tu nguo yako ni chafu. Kiujumla, kwa lugha nyingine, kwa wewe ambaye unaota ndoto alafu hauikumbuki kwamba uliota ndoto gani, unatamani kujua uliota ndoto gani lakini haukumbuki, tumia nguo chafu uliovua jana kuilalia. Kwa hiyo hii itakufanya wewe kukumbuka ndoto ambayo unaiota usiku. Kwa hiyo utatumia nguo chafu uliolalia jana. Pia si lazima iwe nguo ya juu, nguo yoyote ile ambayo ulivua, kwa hiyo utaitumia kuweka kama mto, utakumbuka ndoto zako. Na si nguo ya ndani ama nguo nyingine yote. Ni nguo tu ambayo ni ya kawaida. Mfano kama ni mwanaume unaweza ukalalia t-shirt yako, au kama ni mwanamke unaweza ukalalia gauni ya madela, nguo yoyote ile ambayo ulivua jana ama ulivua wakati huo kabla ya kwenda kulala. Kwa hiyo utaitumia nguo yako chafu kuweza kuiweka chini ya mto na utakumbuka ndoto zako zote ambazo uliota jana, utazikumbuka. Lakini pia kama unaota ndoto ambazo hauzikumbuki, jaribu kutumia pia mafuta ya miski, ni mazuri. Katika video zangu nilifundisha mafuta ya miski katika mambo ya urembo kama kutunza uke, lakini pia ni mazuri kwa kuondoa husda na vitisho vibaya vya shetani. Lakini pia ni mazuri kwa sababu ukiyatumia hayo yanakufanya ukumbuke ndoto ambayo uliota. Kwa hiyo utatumia mafuta ya miski ama utatumia nguo chafu. Kwa hiyo utalalia nguo chafu ambayo umeitumia jana kuweza kukumbuka ndoto zako. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa kwa wewe ambao umeuliza swali lako. Na wewe kama una swali andika hapo, uliza chochote. Lakini pia kuna baadhi ya wengine wana comment mambo ambayo sio. Ni vyema kama ukakaa kimya kama ufahamu chochote ama uhitaji kujifunza chochote. Ama ukatoa maoni, ushauri kulikoni kutoa mambo ambayo sio kama matusi na dharau, haipendezi. Kwa Kwa hiyo kwa wale ambao umehitaji kujifunza kuhusiana na jinsi ya kuweza kufanya kama naota ndoto afu sizikumbuki, tumia nguo yako chafu ambayo umetumia jana. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Thank you guys. Usisahau kusubscribe, lakini pia usiache kulike sehemu ya dole gumba kama hivi kuonyesha kwamba umependezwa na video yangu ama umependezwa na somo langu. Lakini pia nikukaribisha katika mafunzo yangu mengine, na pia nikukaribishe kuuliza lolote, swali lolote ama kitu ambacho unahitaji kujifunza ili niweze kukufundisha katika video yangu. Thank you guys.